Sana leo hapa kwa sababu ya kuondokewa na mpendwa wetu. Ni majonzi makubwa na natoa pole nyingi sana kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa wafia wa wote na wanajumuiya wote na watu wote kwa ujumla. Chifu Nzunda alikuwa mtu mwema. Umati huu ambao nauona hapa mbele yangu unadhihirisha hilo. Na alikuwa mtu mwema kwa nyanja zote. Mtakumbuka nilipopata uteuzi, nimekuja mara ya kwanza mkoa wa Songwe. Break yangu ya kwanza ilikuwa nyumbani hapa. Na kama mtakumbuka, nilikuja kutaka kupata baraka zake. Chifu Nzunda ametusaidia sana sisi kama serikali, kwa sababu alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kamati ya amani. Nchi yetu pamoja na serikali kuongoza na rais wetu kutusimamia, lakini tuna amani, na amani hii kamati za amani zimechangia kwa kiwango kikubwa sana ili kusudi amani hizi ziendelee. Nawapongeza sana machifu pamoja na viongozi wote wa kimila mliopo hapa, hongereni sana. Tuna sababu zote sisi wanajamii na watu wa kabila la Kinyiha kujivunia uwepo wa viongozi hawa wa kimila. Leo tuko hapa ni kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na wanasema Waswahili, kazi ya Mungu haina makosa. Tunabidi tushukuru kwa yote. Mungu kapenda na Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Narudia tena, tuko wote sisi kama viongozi wa serikali kwenye majonzi haya na wanafamilia, tutakuwepo wote kwenye majonzi haya, ni majonzi yetu sote. Marehemu Chifu Nzunda alikuwa kwetu wote, alikuwa chifu wetu sisi wote, na tunaendelea kuomboleza, na wale wanaokwenda makanisani, wanaokwenda misikitini, tuendelee kumwombea ili kusudi Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Sio wakati wa hotuba huu, nimepewa tu nisalimie na niseme machache. Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa, na sisi tunaungana na msiba huu na tunatoa rambirambi yetu. Ningependa kuwakilisha rambirambi ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Napokea nani? Tunatoa mkono wa pole wa shilingi 500,000. Poleni sana. George Nzunda ni rafiki yangu sana. Huyu tumekuwa wote Kigoma, mimi nyumbani kwetu Kigoma. George Nzunda amekuja kuanza kazi Kigoma akiwa mdogo. Msimuone hapo ana ndevu na mvi. Alinikuta mimi nikawa namuonyesha mtaa, unapita huku, unapita huku, tumekuwa wote. Kwa hiyo na mimi huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu zangu wana familia na mimi ni mwanafamilia ya Nzunda.
Marehemu alifahamika kwa jina la Mlesherwa Linze Nzunda na alizaliwa mnamo tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 1942. Kama kwa hesabu za haraka haraka atakuwa alikuwa na miaka 81 mpaka sasa. Alibahatika kuoa wake sita. Ndani ya wake sita alibahatika kupata watoto 28. Katika hao walio hai Ni watoto 22, wa kiume 14, wa kike 8, wajukuu 54 na vitukuu kadha wa kadha. Elimu na kazi. Marehemu Chifu Nzunda alibahatika kusoma hadi darasa la 4 la zamani. Baada ya hapo alianza kujiendeleza katika elimu ya kilimo na ufugaji. Baada ya kumaliza elimu yake ya kilimo na ufugaji, hapo alianza kujishughulisha na kilimo cha kahawa na ufugaji, kama mnavyoona mashamba yote yaliyozunguka na mengine yako mahali pengine. Mnamo mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 mwaka 1988 alitawazwa kuwa chifu wa ukoo wa kina Nzunda, akipokea kutoka kwa chifu aliyeitwa Mlemelwa Nzunda, kazi ambayo ameifanya kwa miaka 35 mpaka umauti ulipomfika, akiwa ni chifu wa 8 katika ukoo wa kina Nzunda. Toka ametawazwa uchifu, ameshika nyadhifa mbalimbali kama vile mwenyekiti wa machifu wilaya ya Mbozi, mwenyekiti wa machifu mkoa kwa kipindi hicho mkoa wa Mbeya na baadaye mkoa wa Songwe. Na kwa upande wa serikali alikuwa katika nyadhifa mbalimbali na vitengo tofauti tofauti, lakini kwa mara ya mwisho alihudumu katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, kama mkuu wa mkoa wa Songwe alivyotoka kueleza pia hapa. Ugonjwa na kifo. Chifu Mleshelwa Nzunda alianza kuugua mwezi wa Disemba mwaka 2022. Ijapo homa yake haikuwa ya kulala, lakini juhudi mbalimbali zilifanyika ili kutambua maradhi yaliyokuwa yakimsumbua, ambapo mwezi wa kwanza, yani Januari 2023, aligundulika kuwa ana saratani ya ini katika hospitali ya mkoa wa Songwe. Baada ya hapo hospitali waliamua kumpa rufaa ya kwenda hospitali ya kanda Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini alipofika katika hospitali ya kanda ilionekana anapaswa akatibiwa hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili. Alienda huko hospitali ya kanda ya taifa ambapo alipatiwa matibabu ikiwa ni pamoja na upasuaji mkubwa. Mnamo mwezi wa 6, baada ya kutoka huko aliruhusiwa na kurudi nyumbani, akawa anaendelea vizuri. Mnamo mwezi wa 6, yani mwezi Juni 2023, alionekana kuugua tena, ambapo alipelekwa katika hospitali ya Ikonda.